Mheshimiwa Lissu nakushukuru. Jamani, mimi nauliza tu maswali mawili matatu, alafu nyinyi mtakuja kuuliza maswali mengi kabisa, follow up question. Mheshimiwa Lissu, ulikutana na Mama Samia Ubelgiji na ulituambia uliongea naye kitu gani, na katika yale ambayo umeongea naye ulikuwa una request zako, una maombi yako kwa Mheshimiwa Rais. Ombi mojawapo la kwanza ambalo ulikuwa umemwomba Mheshimiwa Rais ni kumtoa Mheshimiwa Mbowe, lilifanikiwa. Ombi la pili ambalo ulisema dogo la kupata pasipoti lilifanikiwa.
La kupata
Ombi la tatu ulisema passport ya kusafiria, pasi ya kusafiria lilifanikiwa.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ombi la jingine lilikuwa ni katiba mpya, ndo huo bado mchakato unaendelea. Ombi jingine ukasema wafungwa wa kisiasa, utawekea comment mwenyewe. Kuna maombi mengine ya kwako yalikuwa binafsi, stahiki zako za kibunge na stahiki zako za afya. Hili za na nyinyi na usalama wenu nyinyi, wewe pamoja na Godbless Lema na Wenje mrudi Tanzania. Naomba utusaidie haya manne yaliyobakia.
Asante sana. Asante sana.
Karibu mheshimiwa.
Umeyasema vizuri. Katika ajenda ambazo nilizipeleka kwa rais nilipokutana naye, ya mwenyekiti Mbowe ameitekeleza, ya passport yangu aliitekeleza, haikupita muda mrefu kwa kweli. Ya wafungwa wa kisiasa ameitekeleza kwa kiasi kikubwa sana. Naomba niseme hapa, watu wengi sana wameachiwa, na kesi nyingi ambazo zilikuwa mahakamani nyingi zimefutwa. Bado zipo kesi kadhaa, bado kuna kesi Njombe ya wale wagombea wetu wa udiwani, bado kuna kesi ya Tunduma waliokuwa wagombea wetu. Kuna kesi nyingine mbili tatu, sio za watu wengi kama ilivyokuwa mwanzoni. Na hizi nafikiri kwa kadri ambavyo ninafuatilia, na hizi ziko mbioni kunini kushughulikiwa. In fact ninafahamu kwamba walipokutana kwenye siku ya kwanza ya mazungumzo, rais na ujumbe wake waliahidi kwamba watafuta kesi zote na wataachilia wafungwa wote ambao tunasema wako magerezani. Kwa hiyo linafanyiwa kazi. Kazi ambayo imefanyika ya wafungwa ni kubwa, lazima ni kiri. Ya nne ambayo imefanyiwa kazi na hii ni muhimu vile vile nikiri. Mnakumbuka nimekuwa nalalamika kwamba nilinyimwa kiinua mgongo changu. Nimefanya kazi mpaka nilipofutiwa ubunge, nikanyimwa kiinua mgongo kwa muda ambao niliufanyia kazi. Katikati hapa kama miezi miwili iliyopita nimepigiwa simu na mtu wa Wizara ya Fedha, akaniambia, Mheshimiwa Lissu, tumelipa madeni yako. Nilikuwa na madeni, nilikopa mabenki mbili. In fact nilishtakiwa na benki mojawapo kwa kushindwa kulipa mkopo kwa sababu mkopo wangu ulikuwa unalipwa kupitia mshahara wangu wa bunge, na nilipoondolewa bungeni na nikanyimwa gratuity, zile pesa hazikulipwa, nikapelekwa mahakamani na benki. Huyu bwana wa Wizara ya Fedha alinipigia simu kuniambia kwamba tumekulipia madeni yako yote kutokana na kiinua mgongo chako. Kwa hiyo na hilo la kiinua mgongo ninaweza nikasema hadharani kwamba na hilo limefanyiwa kazi, ambayo ni jambo jema kwa kweli. Na hilo limefanyiwa kazi kwa angalau sina madeni tena ya benki na usumbufu niliokuwa na nani na upata. Ambalo limebaki katika hayo ambayo niliyazungumza na Mheshimiwa Rais, ambalo limebaki ni La haki zangu za matibabu na ya linalohusiana na usalama wangu. Kuhusiana na haki ya matibabu, nililetewa ujumbe kwamba niandike barua ya kuomba nilipwe hizo stahiki yangu ya matibabu, na nimekuwa naiandaa hiyo barua, imekamilika kwa kiasi kikubwa, na tafuta nyaraka, nafahamu nimetibiwa Kenya, nimetibiwa hapa, nyaraka zimesambaa all over. Na kusanya nyaraka zote ili niweze kupeleka hiyo barua na pamoja na nyaraka zinazohusika, kwa sababu Rais Samia aliahidi kwamba na hilo atalishughulikia, na ameniambia niandike barua. Kwa hiyo limebaki hilo la haki ya matibabu na limebaki swala la kurudi kwangu. Kurudi kwangu, nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba naomba atoe tamko. Yeye ni rais, ni kamanda, ni amiri jeshi mkuu, ni mkuu wa serikali na mkuu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aseme kwa sisi, kwa mimi na wenzangu ambao tulikimbizwa nchini kwa sababu ya haya yaliyotokea na vitisho vya kuuawa, atoe tamko hadharani, rudini nyumbani, mtakuwa salama. Sasa bado nasubiri, na imani yangu ni kwamba
Lakini Mheshimiwa Lissu, samahani, kweli linatekelezeka? Kwa sababu kiuhalisia Mheshimiwa Rais akienda public akisema kwamba rudini nyumbani, itimize nawaambia dunia kwamba serikali labda ndio iliwafanya mkaondoka, na anawaambia dunia kwamba atabidi awe na watu sasa kuwalinda Bennett, kwa sababu unajua tena na indirect, kwa sababu Mheshimiwa Rais sasa ni Mheshimiwa Rais, anaweza kuwa na maadui yake wa kisiasa, labda kukuambia Mheshimiwa Lissu na Wenje rudini nyumbani ni kama anawaambia maadui yake wa kisiasa waje wakushughulikie wewe in expense kwamba yeye aharibikiwe kisiasa. Usizani kwamba labda kufanya hivyo ni kukuhatarishia wewe kabisa maisha yako.
In fact akisema hivyo ata accomplish mambo mawili au matatu. La kwanza, atakuwa ametangaza hadharani kwamba yeye hana kinyongo na mimi na wenzangu, hana shida na mimi na wenzangu, na atakuwa ametoa message kwamba hahusiki na yaliyonikuta ya 2017 na ya Novemba 2020. Atakuwa ametoa hiyo message kwamba yeye hana shida na mimi na wenzangu. Pili, atakuwa ametoa message kwamba kwa wale wanaofikiria, kuna watu wanaamini katika nchi hii kwamba rais akisema ni amri, atakuwa amewaambia hawa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba akija huyu mtu ni wajibu wenu kuhakikisha yuko salama, kwa sababu wao wanasema, huwa wanasema mara nyingi tu mapolisi hawa, kauli ya rais, maelekezo ya rais ni amri. Kwa rais akisema rudini nyumbani mtakuwa salama, ni amri kwa mapolisi na usalama wa taifa na nani kuhakikisha tuko salama. Unanifahamu? Na tatu, atakacho accomplish ni kwamba atatoa ahueni kubwa kwangu mimi na kwa ndugu zangu na kwa chama changu na kwa watu wanaoniunga na kwa Watanzania kwamba haya mambo yaliyotukuta, haya mambo ya mabaya yaliyotukuta sasa yatakwisha, kwa sababu rais ameonyesha mfano kwamba yeye hana shida. Kwa hiyo kwangu mimi reading yangu, mtazamo wangu ni kwamba akifanya hivyo kuna manufaa makubwa zaidi kwake Na kwetu na kwangu na kwetu, kwa yeye kuweka msimamo wake hadharani. Asiposema hivyo, manake ana kinyongo, ndio maana hazungumzi. Akiendelea kusema kama anavyosema kwamba kwani aje kama watu wengine. Mimi sio kama watu wengine. Watu wengine wangapi wamepigwa risasi kama mimi? Wangapi ambao wamefanyiwa kama mimi? Kwa akiendelea kupigapiga chenga, atataka watu waamini kwamba na yeye ni mshiriki wa hizo njama, wakati mimi nafahamu kwamba sio mshiriki wa hizo njama, angalau kwa kadri navyofahamu. Pili, kwa vyovyote vile aseme au asiseme, nikirudi Tanzania mimi ni msalaba wake, ni mzigo wake. Lolote litakalotokea, awe amefanya yeye au hajafanya yeye, atalaumiwa yeye, kwa sababu ni rais, kwa sababu ni vyombo vya ulinzi na usalama viko chini yake, kwa sababu mashineri yote ya serikali iko chini yake. Kwa hiyo kuto kusema hadharani hakumuondolei hiyo responsibility. Nikirudi bila yeye kusema, likatokea baya, watasema umemdhuru wewe, ndio maana hukuwahi kusema, atakuwa salama. Hawezi akaepuka hiyo responsibility for the simple reason kwamba ni rais. Kwa hii dhana kwamba akisema hivyo basi atawajibika na usalama wako, rais anatakiwa awajibike na usalama wa raia wake, na raia wake ni including na mimi. Sasa mimi ambaye ni tayari nimeshafanyiwa vitu vibaya kama vile, ni vibaya kwa rais kusema rudi nyumbani tutakupa ulinzi. Ni vibaya. Nyie watu,
Sio vibaya Mheshimiwa Lissu.
hii serikali
Sio vibaya, sio vibaya mheshimiwa.
iliyokuwa inawalinda wale wabunge waliokuwa wanawanunua, wale wabunge waliokuwa wananunuliwa wale walikuwa wanapewa ulinzi 24/7. Hawa ambao hakuna hata aliyewatishia. Mimi ambaye nimeponea chupuchupu, nimeumizwa nilivyoumizwa, ni vibaya kutazamia ulinzi wa serikali ya nchi yangu. Kwa hiyo whether she likes it or she doesn't, nikirudi Tanzania mimi ni mzigo wake na hawezi akaukwepa huu. Kwa mimi naamini personally kwamba itakuwa vizuri sana kwa sababu ambazo nimezisema kwa yeye kutualika turudi nyumbani. Ndivyo alivyofanya FW de Klerk alipoamua kufanya maridhiano na Nelson Mandela na ANC. Aliwafungulia wafungwa wa kisiasa, akaalika wote waliokimbilia nchi, ambia rudini nyumbani, mtakuwa salama. Waliokuwa wakimbizi wa miaka mingi kina Oliver Tambo, walirudi nyumbani. Why is it so difficult kwa Rais Samia kusema hivyo juu yetu? Na mimi naamini, mimi najua jua, na I know a lot about nani aliyehusika na September 7. Hakuwa yeye. I believe itampa faida zaidi kwa umma na kwa dunia akitualika nyumbani na kutuahidi tutakuwa salama.